And elsewhere, cotton farmers in Sirisia constituency and Teso North have received a donation of seeds from Thika Cloth Mills days after Tandao Television highlighted problems facing Malakisi Cotton Factory.
Nimeshika moja hivi saa hii. Hii moja ni 1925.
A few days after outlining problems bedeviling Malakisi Cotton Factory in Bungoma County, Thika Cloth Mills has now donated seeds to cotton farmers in the region in the quest to rejuvenate operations of the cotton factory.
Leo nimefurahi sana, nimepata mbegu ya kupanda msimu huu, lakini neno kubwa sana ni kwamba hii mbegu ni chache sana, kwa sababu upande wangu kuna watu wengi sana ambao wanahitaji mbegu, lakini vile nimefika hapa nimepata kwamba mbegu ni chache sana. Wakati mwingine serikali ituagiza kwamba itatuletea mbegu, lakini mpaka saa hii wakati nimefika kupanda kila nachopata. Tafadhali serikali msikie mailio yetu, alafu mtuletee mbegu ya kutosha. Vile vile tunahitaji dawa ya kunyunyizia, tafadhali tupate, kwa sababu watu wengi hawana pesa za kununua dawa. Tafadhali mtusaidie sana, na mwaka huu tuna promise ya kwamba tutakuwa na wakulima wengi sana.
Addressing journalists after receiving seeds, farmers have further urged the government to add them more seeds and pesticides as a way of equipping them more during this ongoing cotton planting season.
Mkulima wa pamba kutoka Ngurai, na himizo langu tu ni kwamba serikali ijitolee na itusaidie kwa njia zote zile. Sisi kama wakulima saa zingine tuna uhaba wa mifuko na mambo ya madawa pia izingatiwe, manake pamba inahitaji sana mambo ya kupuliza dawa, na saa zingine wakulima wana uhaba wa pesa. Kwa hivyo serikali ama society yetu kama hii ama union kama hii ama labda Malakisi ikitutolea hata dawa itakuwa kitu cha manufaa zaidi.
Na kila mara tumeambiwa kama vijana tujihusishe na ukulima. Ukulima hii area yenye ilikuwa inafanyika kitambo lakini ilipungua ni ukulima wa pamba, na tunaweza kuhimiza serikali, maana walikuwa wametuagiza watatuletea mbegu, na hii batch ya kwanza yenye imekuja ni kidogo, venye umesikia wakulima wenzangu wamesema, na mbegu ikikuja kwa wingi ndio itaweza kuwa rahisi kuimarisha vijana wahusike katika hii ukulima wa pamba, kwa sababu tunapowaambia wahusike na tuwaletee mbegu ya kutosha, hapo inakuwa changamoto.
The manager, Malakisi Cotton Factory, Willie Opili, has claimed that the factory is still in need of government support, urging leaders to up their game.
Na watu wako na maekari mingi ambayo ingepatikana. Ingekuwa tumepata 1000 tons tungesaidika zaidi. Hii watu ya Thika wametupatia hii, na sasa mwishowe tunatarajia vipi? Tunatarajia kufaidika vipi na hii peke yake? Ndio kusema watu wengi hawatapanda. Nia yetu ni kupandisha watu wengi na wafaidike watu wengi.
Reporting for Tandao Television from Bungoma County, my name is Wallace Wanjala.